Siasa za mwaka 2022 zilisheheni katika ibada ya ukumbusho wa mwanasiasa Jakoyo Midiwo. Wabunge wanaojiunga ama wanaomuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga wakiwataka kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi wa ANC kuungana tena kisiasa ili kushinda uchaguzi huo. Stephen Letoo anaarifu.
Ilikuwa misa ya kumkumbuka aliyekuwa mbunge wa zamani wa Gem Washington Jakoyo Midiwo iliyoandaliwa katika kanisa la CITAM Valley Road hapa Nairobi. Huku familia ikimwomboleza Midiwo, siasa hazikukosa mwanya wa kujipenyeza, huku vinara wa Wiper na ANC wakitakiwa kusitisha matamshi yanayoweza kuvunja muungano wa NASA.
Mkiwa na wenzako Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na Musalia Mudavadi, hii ni wakati wenyu wa kuangalia Kenya itakuwaje 2022.
You know we are in your hands. Do something. Thank you.
Thank you.
The NASA leaders, and I'm using those who are the NASA leaders that are here, let us do what is good for the country.
Aidha, Kalonzo, Musalia na Odinga wakipewa changamoto ya kuelewana na kumtawaza mmoja wao kuwania urais mwaka wa 2022.
Raila, Mudavadi na Kalonzo, sisi tunaomba kama Wakenya mkae pamoja, mtupatie kiongozi ule ataongoza Kenya. Hakuna haja ya kupigana saa yote. Hiyo ndio maombi yetu.
And I implore the Honorable Kalonzo Musyoka and the Honorable Musalia, if you take your brother to marry and you finally realize the girl has been taken abroad to study, and finally the girl comes back, you must go back and take him to ensure that the girl is married.
Ingawa Odinga anapigiwa upatu kuwania urais, hotuba yake iliwataka Wakenya kuungana dhidi ya siasa za chuki.
I think what is important is for us to come together as the people of Kenya, and we put away our ethnic origins to bring Kenya first. Kenya Kwanza. This is what is most important.
Familia ya Jakoyo Midiwo ilimtaja kuwa baba aliyewapenda wanawe.
What breaks my heart the most is the knowledge that I won't be able to see his face once I succeed in my field.
We'll forever be thankful for having such a precious gentleman like him in my life. I will cherish the moments we shared together, however short.
Nind gi kwe mzee. Nind gi kwe. Until we meet again.
Mwili wa Midiwo utaondolewa jijini Nairobi hapo kesho kuelekea kaunti ya Siaya kabla ya mazishi siku ya Jumamosi nyumbani kwake Gem. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.